Alhamdulillahi alqa'il yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alqa'il inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa man ahabba. Wa ala alihi wa ashabihi alqailun kunu yanabi'a al-ilmi masabih al-huda ahlas al-buyut judad al-qulub surj al-layl. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rahma Nabii Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Al-Hadi Musa hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, mwezi wa jana ametutembelea katika jiji letu la Dodoma, akija katika hadhara zetu chini ya Sheikh wetu na kiongozi wetu Sheikh Mahmud ibn Sheikh Nuruddin Hussein hafidhahullahu ta'ala. Walakin vile vile akaja katika msikiti wetu mkubwa wa Nunge chini ya mzee wetu Ismaili Abdullah Daudi hafidhahullahu ta'ala, na mshauri wa Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti, tushukuru mwenzetu na jamaa yetu na kipenzi chetu Sheikh Al-Hadi Musa amekuwa pia na safari za kututembelea mikoani na kuwaunganisha Waislamu katika Jaimat na mambo mengine. Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima. Nitatumia dakika tatu inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu anatupa ujumbe ya kuwa inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa kwenu nyinyi tabia zenu, kama qasama arzaqakum, kama alivyogawa riziki zenu. Katika riziki watu tunatofautiana katika kipato, yuko tajiri, yuko mwenye kipato cha kati na yuko maskini. Na katika tabia, tajiri wetu mkubwa wa tabia ni Nabii Muhammad, ambapo tabia yake Mwenyezi Mungu ametueleza na shekhe aliyepita ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu amemnadi kwa kumwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, binakira, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa lam yaqul Allah subhanahu wa ta'ala wa innaka la'ala al-khuluqil adhim, kuonyesha kwamba tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezidi viumbe vyote. Lakini vile vile masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake akiwepo Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alipoweka vile vigawanyo ametupa utaratibu wa namna gani tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutazifuata inavyotakikana. Ametupa mambo mengi, walakini nitaeleza mambo mawili tu. Akatuambia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kunu yanabi'a al-ilmi, watu kuweni chemchemu za ilmu. Ukisha kuwa ni chemchemu ya ilmu, basi uko tayari na uko vizuri kumfuata Mtume Muhammad. Na wamesema ulama ya kwamba sifatul aini, sifa ya chemchemu ya kwanza pale inapotokea inanawirisha eneo au inaotesha na kustawisha kilichopo katika chemchemu ile. Hivyo ukipata ilmu sahihi, ukapata kile kinachotakikana ambacho ni sahihi, Ukasoma jambo ambalo ni sahihi, la kwanza jamii inayokuzunguka itanufaika kupitia wewe. Jamii inayokuzunguka, kama aliweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake kwa ikhlasi yake na kwa uwezo wa Allah, sisi sote tukawa katika mazingira mnayoyaona dunia nzima, tukawa katika hali nzuri. Maana yake wanazuoni au watu tunaosoma, tukisoma vile inavyotakikana, kwa sababu inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu ni dini, tizameni mnasoma ilmu kwa nani. Tukisoma ilmu inavyotakikana na ikawa twafuata inavyotakikana, maana yake ni kwamba tutafahamu vile inavyotakikana na tutakuwa mbele katika kuwa na akhlaqi, kwa sababu ilmu ni akhlaqi. Ilmu si kufungua karatasi. Ukipata akhlaqi na ukazielewa vizuri zile akhlaqi, basi wewe utakuwa umechuma lile alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema mwenyewe katika Musnadul Imam Ahmad, inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni matajiri wa ilmu. Walakini vile vile tumefundishwa jambo la pili, tuwe ni maswabiha alhuda, tuwe sisi ni taa za uongofu. Taa ya uongofu maana yake una ilmu ni sawa, umesoma ni sawa, lakini unalotaka kulisema walisema kwa nani, unasema wakati gani, na unataka usemaje mbele za watu. Shida ni kwamba ilmu tunazozipata na ilmu tunazokuwa nazo, ilmu hizo zimeshakuwa ni za kusema badala ya vitendo zaidi. Tujitahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Ilmu tunazosoma basi ilmu hizo ziwe ni manufaa kwa jamii tunayokwenda nayo. Daraja ya Mtume Muhammad hailinganishwi. Tukitaka tuzieleze daraja za Mtume hatuwezi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda Israa na Miraji, anafika mahala Jibrili anashindwa, tawaqafa mar'uban min alkhawfi mur'ada wa lam yastati' yakhtu mahiban taradduda falamma ra'a ma la yatiqu wa shahada mala'a qalbuhu ru'ban wa nada Muhammada taqaddam wa da'ani kad da'aka alimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Sheikh Omar Salim Itara kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Ameongea kibingwa kabisa. Nyuma yake kiongozi wetu mkuu Samahat Mufti akitabasam kwamba kweli kuna watu wanamsaidia kazi ya kufikisha da'wa, ya kufikisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah akuzidishie Sheikh Omar. Kasida burudani ya kasida ndio inayofuata.